Wakimbizi ya Kakuma wameandamana wakitaka hatua za haraka zichukuliwe kukabili uhaba mkubwa wa maji na ukosefu wa chakula. Maandamano hayo yanajiri baada ya kusitishwa kwa msaada ama kwa misaada ya mashirika ya kimataifa kwa kiasi kikubwa. Kwa mujibu wa wakimbizi wa Kakuma, hali katika kambi hiyo inazidi kuwa mbaya, huku wengi wakihangaika kupata mahitaji ya kimsingi. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR na shirika la mpango wa chakula duniani WFP ambayo husimamia usambazaji wa misaada Kakuma yalionya kwamba changamoto za kifedha zinaweza zikalemaza mahitaji muhimu ya kimsingi haswa kwa wakimbizi na kuyafanya maisha kuwa magumu.
Integration si lazima, sawa, bali ni pendekezo, watakupendekeza tu, tunataka mjiintegre na nini whatever, lakini wao inakuwa kama lazima, unaona, inakuwa kama lazima, wakati ni kupenda kwa mtu, sawa. Hata repatriation, kuna repatriation aina hizi tatu, kuna ya hiari, kuna ya nguvu na kuna ile ya mtu binafsi anaamua mwenyewe, nimechoka na kambi, nende wapi? Nijirudilie nyumbani ama nende ovyo.
Na wenzangu wa mama wanateseka. It really touches my heart because there's no water, food is very limited, there are orphans in the community, there are widows in the community, but still utapata hatuna amani. Since the integration issue started, a lot of theft cases. Utapata mtu anadunga kisu kwa barabara, hatuna amani. Askari badala ukuja kusaidia, askari atakuja baada ya masaa 3, watu wamesha wawa. Refugees, we are here for refuge. We are not here to bring changes in a country, but we are here to change our life as well. Nchi yetu iko na vita. Kama mimi sijui huko kwetu inakaaje. Mamangu aliuawa nikiwa mdogo, baba aliuawa nikiwa mdogo. Niko na twin sister yangu hapa kambi. Tumeishi, tumezeeka, tumezaa watoto bado wako kambi. Je, hii maisha tutaendelea aje?
Ni kilio cha wakimbizi kule Kakuma wakitaka maslahi yao ya kimsingi kuangaziwa na mashirika husika.